Kwenye urafiki na Kajala for how long? How did you even know Kajala that much? The happiness and the sadness.
Mimi nimemjua toka nimekutana na Lamata, kwa sababu Lamata mimi ni mama, ukiachana ni bosi, ni mama lakini pia ni manager. Kwa hiyo mara nyingi hata hizi interviews Lamata ananiambia wamekuta sehemu fulani naenda.
Okay. Mi nilimwambia alafu hajatujibu.
Hajakujibu, lakini mimi aliniambia.
Ah, okay.
Yes.
Yeah, ndo maana nikakucheki mwenyewe.
Kwa yani nimejuana na Kajala toka nilipokutana na Lamata kwa mara ya kwanza 2017.
Okay.
Na najua wale watu wanapendana sana.
Sana.
Kwa hiyo hata kikitokea chochote, kwa sababu katika kuwa marafiki lazima kuna kugombana. Kwa hiyo mimi naelewa kama wale watu wanapendana. Kwa hiyo hata kikitokea mmoja wao amezingua, labda amegombana na nini, kama ikiwezekana nifanye kitu basi nafanya kitu.
Huwa wanagombana?
Yes.
Really?
Yeah, sana.
Because I've met Kajala miaka almost 8 9. Saloon ilikuwa nakumbuka American Nails. I went there to just fix my nails and the hair. Nilikuwa nakumbuka na photoshoot. Nikakutana naye and she was lovely. Unajua the way people picture people on the social media is totally different when you see these people in person.
Yeah.
So when I met her in person, I was like, oh my gosh, I really like admire you and she is beautiful. Lakini mimi Kajala nimemjua muda mrefu nakumbuka.
Yeah. Na mimi natamani sana yani watu wangekuwa wanajua Kajala. Yani Kajala ule mwenyewe wangekuwa wanaelewa sana yani.
Mpole, anajali, ana upendo. So that's how I met her pia, lakini nilimjua wakati nasoma alipokuwa amemzaa Paula.
Yeah.
Nilikuwa naenda Bongo Records with Babu Tale. Babu Tale ndo mtu ambaye ameniintroduce kwenye mambo haya zamani sana.
Yeah.
So nilikuwa naenda pale na Babu Tale akina Madee, tunaenda and then kipindi hicho ndo Paula amezaliwa. Kwa hiyo niliwahi kumuona Paula when she was really young. Nilimbeba kabisa hivi. So ni mtu mkimya na mpole.
Yeah.
But on the social media, people talk a lot. So wewe ni mtu wake wa karibu. Do you think whatever's going on inakuwa ina affect yeye in person?
Kwa namna moja ama nyingine ni ndio, kwa namna nyingine ni hapana.
Okay.
Ni ndio kwa sababu kila siku akiamka anakuwa na simu, anaona kila kitu, alafu watu wake wa karibu wanaona yeye ni mtu ambaye anaheshimika na ana maubalozi, unaelewa. Kwa hiyo kuna muda anakuwa, yeah, kuna muda vinamuaffect.
Ana mahusiano. Alivyokuwa ameachana na Harmonize with whatever ilipita, alikuwa kwenye situation gani ambayo uliona kabisa this is really bad for her?
Kiukweli ile moment haikuwa nzuri kwa sababu Kajala ni mtu ambaye akipenda mtu, kapenda mtu. Hata kama ni mwanamke, yani kwamba ni rafiki, ni mdogo wake, yani akimpenda mtu wake, amempenda mtu wake. Kwa hiyo watu wa namna ile wanakuwa disappointed sana kwa sababu watu wanapokuja kwenye maisha yake wanategemea mengi. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa Kajala, lakini ni very strong, amepitia yote lakini hatuja, yani kwa sababu tulikuwa tunaogopa labda atakuwaje, lakini yuko strong na amepita na sasa yuko sawa tu.
Very, very. Alivyoona jana Harmonize amemuisha happy birthday, this and that, alikuwa kwenye situation gani alivyoisoma ile post?
Sijui kwa sababu tulikuwa kwenye pilika pilika na jana tulikuwa tunamficha ficha vitu vingi. Kwa jana siku nzima tumeonana naye jioni.
So hakuiona ile post.
Sijui kama kaona ile post ama hajaona, hajaongelea na sisi hatuwezi kuongelea kwa sababu ni vitu ambavyo havituhusu tena.
Nice. Na hataki kuvisikia.
Sio hata kuvisikia, nadhani sisi pia hatutaki tumwambie chochote. Yes.
Nice. Turudi kwako. Una umri gani sasa hivi? Watu wengi sana wananiuliza. When I posted you this afternoon, wakasema, hey, Dora ana mahusiano, mbona she looks young and all that. So kwanza waambie una umri gani kwanza, usije wakachanganya vitu.
Nina miaka 26, nimezaliwa 95.
Okay.
Yes.
Nice. Na ulianza mahusiano ukiwa na umri gani?
Nilianza nikiwa form 4.
Okay, ndo mara yako ya kwanza kujihusisha kimapenzi kabisa, ile kabisa yenyewe
No. Ni hapo tu nilikuwa mahusiano tu ile.
ya mchumba mchumba.
Yes, yani hayako serious hivyo.
Nice.
Lakini ndo nilianza mahusiano.
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni form 4.
Yeah.
Uliumia ukiwa na umri gani kwenye mapenzi? Lazima kuna sehemu kwenye kuumia ile kabisa mapenzi ya mwanzo mwanzo yale. How was it?
Nikumbuke. Kuumia kabisa, ile kuumia.
Ile yani someone to break your heart. Wewe kuwa heartbroken na mwanaume.
Nadhani nakuwa niko tayari Yaani unajuaga ule moyo ambao
Down forever.
niko, lakini ukinizingua pia sipo. Yaani sitaki kuingia kabisa ile 100% kwa sababu najifahamu.
Kwa hiyo at some point, kwa hiyo uliweza kuhandle situation hivyo kwa mdogo?
Mimi ni mwanamke wa namna ile. Yaani mimi sijatendwa ile kabisa mpaka nichanganyikiwe bado.
Hujai kuumia? Yeah.
Kuumia kawaida ipo, lakini bado haijani ile kabisa mpaka nichanganyikiwe. Jamani nataka msaada, nimeachika ama nifanyeje? No.
Haijai kutokea.
Yeah, kwa mimi nikiona tu dalili yoyote nakuwa wa kwanza. Tuachane. Kama sio kuachana bwana, tupeane muda. Yaani mimi siruhusu mahusiano yanitawale kihivyo.
Una mtoto?
Hapana.
Una plan ya kuwa na mtoto?
Yes.
Ukiwa na umri gani?
Kikweli sijui. Sijui, yani napenda watoto lakini bado siko tayari kupata mtoto.
You think it's kind of difficult kubalance career yako na umama?
Sio ngumu, ni kupangilia ratiba zako tu. Kwa sababu wasanii wengi wamezaa wana watoto na wana enjoy photoshoot na nini. Kwa hiyo ni mtu tu kuwa tayari, kila kitu kinaenda normal.
Yeah, anasema kumbe ni mtu mzima, nilifikiri ni mtoto all the way from South Africa, Cape Town. I love Dora. And vile vile hii ni YouTube, watu wako live right now. Anasema Diva, mwambie Dora nampenda sana, anaitwa Shaban Ayub.
Hey, nampenda sana pia.
A lot of people wanafuatilia right now on YouTube. Na wewe kama mwanamke ukaibiwa bwana, katokea ghafla mtu maana kuibiwa sio kuibiwa, lakini mtu mwingine kuwa na mtu wako. Maana kuibiwa mtu hawezi kuibiwa.
Yeah.
Yeye mwenyewe anaamua. Ushai kwenye hiyo situation whereby you have someone you love and then naye ana mtu mwingine and then unaambiwa kuna mtu mwingine zaidi yako. Ilishai kutokea na uli handle vipi the situation?
Ilitokea kwa uchache tu. Mimi sijui kama nina roho ngumu ama ni nini ama niko peke yangu duniani pengine sijui. Mimi nikiwa na mahusiano alafu nikajua labda ametokea mwanamke mwingine kwenye picha. Kwanza mimi hata nikimfuma bwana wangu siwezi kufa eti tuachane, si tugombane yani. Mimi sio mtu wa vile. Na kuacha tu. Na yes.
Bila kumwambia chochote.
Na siwezi kugombana na mwanamke kwa sababu ya mwanaume. Kwangu siwezi.
Okay.
Kwa sababu mwanamke naye anatongozwa tu kama mimi nilivyotongozwa ama nilivyofuatwa. Kwa hiyo mimi nitadili na mwanaume, yani nitadili nawe vizuri. Mwanamke siwezi kugombana naye. Kwa hiyo lakini ilishawahi kunitokea mara moja. Ila ikapita.
Okay.
Nikaongea na yule mwanamke vizuri, una muda naye gani? Ona wiki moja, okay. Mimi na mwezi.
Lovey dovey.